Jamani, kidogo basi.
Kuna interview, kuna interview, kuna interview.
Hapa hapa mwisho. Kidogo kidogo.
Pita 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 pita.
Sasa patakuwa patosha.
Pita interview hapo.
Sasa patakuwa
Pita interview hapo.
Akampa nafasi yeye, na nafasi aliyompa sio ya kumbeba kutokana na matatizo yake, sio ya kumbeba kutokana na weakness yake, lakini ilimbeba kigezo chake cha uwezo wake. Kwa hiyo uwezo ulimbeba, then mengine akasolve. Hapa tumepata fundisho gani? Fundisho tulilolipata sio tunachukua watu ambao wengine wanao nafasi, wanao uwezo wa kufanya jambo fulani. Mchukue msanii ambaye unahisi kabisa nikimwacha pembeni atapotea, nikimwacha mwenyewe kipaji chake kitapotea. Hili ni funzo kubwa sana tunalipata sisi, hasa watu ambao wana invest kwenye muziki. Leo hii kila mtu anajua KOnde Gang ndio lebo ambao tukisema lebo mbili kubwa kwa sasa hivi hauwezi kuitaja Kings Music na KOnde Gang, kwa sababu ndio zinazofanya kazi bila kutumia attention, zinazofanya kazi bila kutafuta njia ya panda, zinazofanya kazi bila kutafuta maneno, lakini wao wanachofanya wanafanya kazi. Ukweli uko wazi. Nyinyi waandishi mnahudhuria event nyingi sana. Kuna event mnaona kabisa hawezi kufanya swala bila kumshirikisha HARMONIZE. Kwa hiyo tumeshamuona sasa hivi HARMONIZE kama mdudu wa sikio. HARMONIZE amekuwa kama maji, usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanywa. Kwa hiyo ni mfano tosha kuwa HARMONIZE aliamua kufanya, na hii ameonyesha kuwa amedhihirisha hajaja kubip. Amekuja kufanya kazi. Na kama amekuja kufanya kazi, haya ndio tunayotaka katika mziki. Na mimi niwaambie, serikali inatazama, serikali inatambua watu gani wanafanya shughuli za maana, watu gani wanafanya mipango ya maana, watu gani wanafanya mziki. Kila mtu alimsikiza msemaji mkuu wa serikali.
Alisema hawatoshirikiana na wasanii wanaotafuta kiki, watashirikiana na wasanii wanaoimba. Angalia Angelo from the beginning, toka anavyoanza, anakuja, anatambulishwa, leo katambulishwa, amevaa kistaarabu, anaheshimika. Unaona kabisa huyu ana malengo ya kuibeba tasnia ya mziki kwa sasa hivi. Na sisi, mimi naomba waandishi, mpeni nafasi.
Okay, Mwijaku umeposti kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na wimbo wa ANJELA kwamba amshaneni nyinyi wenye nyinyi viroboto sio na nini na nini. Watu wanaona kama vile hii ni diss, labda una dedicate watu. Hivi ujumbe wako huu ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya nani na lengo lako hasa lilikuwa ni nini?
Of course siwezi kupost kitu ambacho hakina maana, nitakuwa muongo na nitakuwa mnafiki. Hakuna mtu anayepost eti nimeposti nilikuwa sifahamu. Hapana, huwa tunatuliza kichwa, akili. Wangapi wamepitia ukurasa wangu leo wa Instagram? Natuliza kichwa na akili ninapoandika waraka. Natuliza kichwa na akili ninapoandika content kwenye ukurasa wangu. Kila ninachoandika kina maana. Na huu nilioandika wa mwisho, wewe umesema wa mwisho, lakini ziko tatu. Ziko tatu nimeandika. Huu wa mwisho kwa wale wote walikuwa wanaoita watu fulani panya, basi nao ni viroboto. Ni ujumbe yani sikufanya eti niseme viroboto wadudu, hapana. Viroboto binadamu. Hasa waliowaita wenzao panya buku, basi wao ni viroboto. Sasa jiulize, kiroboto na panya buku yupi wa thamani?
Mambo 10 ambayo umeandika ambayo ANJELA anapaswa kuyafuata. Nini kimekusukuma zaidi kumwandikia hivi na kwa nini imekuwa ANJELA wakati wasanii ni wengi ambao wametoka na wanafanya vizuri pia?
Ndio
Je, na hii pia inajenga muziki wetu?
mambo 10 niliyoandika yale, kama utayapitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, inajenga direct. Kwanza pale nimemwombea, lakini nimeangalia historical background. Unajua watu wengi wanapenda sasa hivi akiona mic hivi kila mtu ni msemaji. Mimi sisemi tu, lazima nifanye research ya kitu. Siposti tu alimradi nimeposti kiushabiki, lazima nifanye research. Mimi nimefanya research ya ANJELA, nimeangalia background yake. Leo nimemsikiliza clip ya mama yake mara mbili nairudia tena, wewe ulikuwepo pale. Nimeangalia clip ya babake mara mbili. Kauli moja babake alisema watu walikuwa hawaioni dhahabu, walikuwa wanachezea bao solo. Yeye akaitoa, HARMONIZE kaitoa neno zito sana. Nikaangalia maisha ya ANJELA alivyotoka. We babake mpaka anasema huyu ndiye mteule. Au ulisikia hujasikia kauli? Kwa hiyo kuna maneno ukiyasikiliza unajua kabisa huyu mtoto amepitia maisha gani, huyu mtoto amepitia nini, lakini alisimamia msimamo wake. Na tukielekea sasa hivi tupo kwenye msimu wa wanawake, mwezi wa wanawake huu. Huu mwezi wa mamalkia wa nguvu wanaingia ulingoni. ANJELA ni miongoni mwa watu ambao ameingia ulingoni. Ameingia ulingoni miguu yote. Hajaangalia mapungufu aliyokuwa nayo, hajaangalia weakness aliyokuwa nayo. Aliamini kama Mungu alinipa kipaji kimoja basi kitanifikisha. Ndio maana katika content yangu niliyoandika nilimwambia na kuombea dua, na kuombea dua katika safari yako ulioanzisha wewe na hiyo timu yako KOnde Gang, nikawatagi kuwa Mungu awaepushe na watu wenye roho za kwa nini, watu ambao wanakuonea wivu, kwa sababu unasikia sasa hivi unakuta mtu mzima anamiliki labda lebo, anasimama anasema oh, fulani ufanikii kwa sababu huna baraka ulikotoka. Funga mdomo wako. Baraka ni kwa Mungu tu na wazazi wako wawili, hauhitaji baraka kwa mtu yote mwingine. Yani siwezi kuja kwake nikwambie nipe baraka. Who are you?